Bi mkubwa leo kawaita ndugu zake kwa ajili ya kuambia hali halisi anayopitia Mudi kwa sasa, na akawaambia mazingira yote, lakini cha kustaajabisha ni kwamba kaka yake ambaye ndo mkubwa na anamtegemea kwenye ushauri anasema cha muhimu ni kusubiri tu Mungu afanye hisani yake tu, kwa sababu uwezo wao kama familia hawawezi kufanya chochote kile kwa sababu hawana pesa. Yo, karibu sana katika kurasa ya 81 ya kitabu chetu cha Dunia. Hii ni Simulizi Extra, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo bana, ili uwe kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis. This is your site. Sasa unamkumbuka huyu dada huyu mfanyakazi wa Mdeme leo katoka dukani. Kama unavyojua mwanaume ndo kiumbe pekee ambacho anakula kitu chochote kile ili mradi kiwe kinapumua. Sasa kuna mwamba akawa amemuona bidada na kumfuata, kisha akaanza kumtongoza, ila alichokutana nacho hadi mwenyewe akabaki anaangalia tu, kwa sababu bidada alimzidi mpaka nguvu ase, na mwenyewe anasema anakula kilo 2, so hayumbishwi na mtu ambaye anakula robo kilo tu.
Unaona? Nimesema huna nguvu. Mimi ndo Sibomana Simon John Kitumbu Gwichara Rugoye Petro Magezi Bisaka Kijemu Lemuza Tamagali Magiga Mazwe na Bwirinde Kibinu Munsoni Zirabera Vomera Bosi mwenye kwa makaimbwa mukusaru inyame kagombe kufuta mbruna mukabona nagashisha kadioshe ndikaera mwijigo. Pumbavu.
Du, hatari sana ise. Sasa upande wa pili bwana, kwa huyu mwamba bado anaendelea na mbanga zake kama kawaida. Mwanamke huwa anamgharamia kwa bajeti ya 50,000 tu, ikiisha hivyo naye anakuwa tayari kashapiga. Sasa kwa hawa mabinti wawili, mmoja akawa akajichanganya kamlia hela zake, alafu hataki kutoa penzi. Kilichomkuta leo mbona atahadisia. Na tukirudi kwa Amani na Cindy, ni mwamba leo kaamka na kisirani chake kama kawaida, na leo akaanza kufoka tena kwamba bidada kalala tu na hajaamka kumwandalia hata chai, kitu ambacho kikamwacha bidada hoi, kwani ni masaa kadhaa tu jamaa akatoka kuomba msamaha na kikanuka. Sasa leo kaamka tena na kisirani, imekuwaje hii? Bana, hiyo ni katika sehemu ya 81 ya hii series kali kabisa ambayo inaitwa Dunia. Yes, nikukumbushe kwamba hii ni Simulizi Extra na tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka huu tuna kampeni yetu ambayo tunaianza hapa hapa Simulizi Extra. So stay tuned bwana kwa ajili ya kupata updates zote kutoka hapo kwetu, na kama bado hujasubscribe mfanya hivyo basi ili upate taarifa zote kutoka Simulizi Extra. Unajua hii ndio sehemu pekee ambayo inakupa burudani za kutosha. Sasa kama bado hujasubscribe mwanetu, utakuwa unakosea sana. Mimi ni Mr. Story. Tukutane katika video nyingine. Kwa sasa nikwambie bye bye, sina la ziada. Hiyo ilikuwa ni Dunia bwana, sehemu ya 81. So tukutane katika sehemu ya 82. This is how we do. Ciao.